Usiache kusubscribe channel yetu kama bado hujasubscribe. Hii hapa tunaendelea na episode ya pili ya Nyota ya Simba. Kwa hiyo hii ni kwa upande wa wanawake, lakini tunajitahidi, yani mjitahidi zaidi kusubscribe ili mlipe moyo katika kuendeleza ile gurudumu. Kwa hiyo katika upande wa Simba tunasema katika upande wa mwanamke ni nyota ya shamsi, ni nyota ya moto, ni mwanamke wa haraka haraka, yani mtu ambaye yupo haraka haraka, mweupe, anaendea kwenye rangi ya njano katika usichana, atakuwa alikula mali ya mwanamume inavyosemekana. Katika usimamaji wake anaonekana kuinama kidogo, futi zake kidogo fupi, kifua kipana, muungwana, mikono mema, ana ndoa nzuri, ana watoto wachache, uke wake una joto vizuri, ana alama usoni, uso wa haya unaonekana kuwa dhaifu, anaogopa shari ya viumbe, ana nywele nzuri za kuvutia, pua kubwa, midomo mikubwa, atakuwa fukara nusu ya umri wake, lakini baadaye Mungu atakuja atamuinua, atakuwa peko vyema kabisa. Atamshindwa mume wa kwanza kwa kuachana. Kati ya wanawe wengi watakuwa wa kiume. Katika maisha yake atakuwa na mhofu sana mwanaume wa rangi ya udhurungi ambaye amewahi kula mali zake, hukumu kwa kuangalia na macho na kuonyesha anavyomdhania mtu vibaya au kwa kosa alilotenda. Anaogopa kuzama baharini na nyakati zingine huzama kweli, lakini baada ya kazi kubwa huokoka kwa ajali hiyo. Huweza kufikia umri wa miaka 80 mwenye nyota hii ya Simba. Tuangalie katika muonekano wake katika upande wa nyota ya Zohal, atakuwa mwanaume wa rangi ya udhurungi, mwanamke rangi ya udhurungi inayoegemea kwenye dhahabu, ana nywele nzuri, macho makubwa, muungano mzuri wa paji la uso, pua kubwa, meno aliyoachana, uke wa joto zuri, kitone kichwani mwake, moga wa maji baridi. Hata hivyo katika utupu wake ana kipele. Atakuwa na utukufu wa kuzaa watoto wengi wa kiume. Atamkimbia mume wa kwanza, atahiji katika majumba ya kale ya ibada Mashariki ya Kati, ataolewa na mume mmoja, naye mume huo atakuwa mwovu na mwenye hila. Ghadhabu yake haipoi haraka kwa ajili ya kufanyiwa husda kwa kila atakayekuwa rafiki yake. Atamfanyia wadui na jihadhari sana jinsi ya kuchanganyikana na watu. Tuangalie muonekano katika nyota ya Mushtara. Atakuwa mwanamke mweupe msafi kabisa, ielekao kwenye njano, kifua kipana, mwili mkubwa, uke wenye joto zuri na ana bahati ya kuolewa. Wanawe wengi ni wanaume. Aghlabu atakuwa mwenye kupata watoto wa kike. Ana haraka ya kumkamata kwa mapenzi yenye wivu kwa yule mwanaume aliyeamua kujenga naye uhusiano wa dhati. Ana uso mzuri, macho mapana, ana nywele zinazoelekea rangi ya njano au nyekundu, akili nyingi za utendaji kiakili na mikono. Endapo kuzaliwa kwake Mushtara ilikuwa kwenye utawala, basi atakuwa mwema sana katika nyumba yake. Mwanamke huyu ana mali nyingi na mume atamshindwa. Hata hivyo, hawa wanawake wa Simba kwenye mapito ya Mushtara, waume zao ni watu wenye uwezo na ambao watakuwa wanatawala wa watu. Anaogopa kukaa mahali palipoinuka au juu ya mgongo wa mnyama. Atakuwa mwanamke mwenye mahila makubwa. Anamwogopa mwanamke mwenye rangi ya dhahabu au njano ambaye muda wote atamwendea mbio ammalize. Ni kweli atatekeleza jihadhari naye. Mapito ya Mirihi katika upande wa nyota hii ya Simba kwa mwanamke ni mwanamke mkorofi kwa mume na ataolewa na mume zaidi ya mmoja. Ana alama usoni, kifuani na chini ya kitovu, na zote zinawaka kwa kuonekana vema. Mchanganyiko wa joto mwilini kwake utamtia homa kali ya kudumu. Ni mwoga kwa maradhi ya macho. Anywe sana maji ya limau na tende vitamsaidia. Ataolewa na mume wa kwanza ambaye ataachana naye kwa kawaida au kifo, au atakuwa ametoka kwake kwa ushawishi batili. Ukubwani atatubu na ataweza kwenda kuhiji katika majumba ya kale ya ibada Mashariki ya Kati. Tuangalie katika milango ya maisha ya mwanamke wa Simba moja kwa moja. Mlango wa uhai wake, tunasema uhai wake ni mzuri, maisha yake ni mema, ana nia safi nafsini mwake, ulimi wenye cheko hauna ukali na hampotezi yote katika watu wake wa karibu kwa ajili ya jamii inayozunguka. Anapenda matembezi ya kuendea jamaa zake wa aina mbalimbali, na ni katika mambo Furahishayo. Ana mikomo mikarimu, hana bahati ya kupendwa na watu wake wa karibu, naye wale bahati wa kupendwa watu wa karibu wafanyao wema. Wamfanyao mema ni watu wasio karibu yake kwa nasaba, alimradi ni katika watu wanafahamiana nao. Ana muogopa mwanamke mwenye rangi ya udhurungi inayoashiria kwenye rangi ya dhahabu, kwani atamwendea mbio ili amdhuru, na nia hiyo huzidi nguvu ya kuendea kupanuka wakati wa kipindi cha mwezi mkali, na hali hiyo hupungua mwezi unapoingia gizani. Katika umri wake mkubwa mambo yake humwendea vizuri na hafi, ila atakuwa katika neema ya Mwenyezi Mungu. Mlango wa machumo na biashara zake. Mwanamke huyu wa nyota ya Simba atachuma na kupata mali udogoni na ataitoa kwa wasio na manufaa kwake. Pia pesa watayoipata toka kwake hawataitumia, itawaletea manufaa. Kwa hilo atapatwa na maradhi ya moyo kwa ajili ya kutawanyika kwa mali zake. Atapona maradhi hayo baada ya kufikia hatua ya kuona umauti machoni mwake. Riziki yake itamsaidia na atamiliki mali na hafi, ila atakuwa ni mwenye neema. Mlango wa ndugu na jamaa wa karibu. Zuhra mizani. Endapo alizaliwa katika utukufu wa Mushtara, ndugu zake wengi watakuwa wa kiume, na kama ni Mirikh, ndugu zake wengi mno watakuwa ni wa kike. Katika ndugu hawa hawatakuwa na upendo wa dhati kati yao, kwani watakuwa makini kwa kushika mirathi au ufalme kwa wazazi wao watakaofariki. Hivyo itawatia chuki miongoni mwao kwa kila mmoja kwa kumchukia mwenzie na kufanya jitihada za kumzuia asije akachukua urithi, haswa utukufu, ufalme, mali na kadhalika. Mwanamke huyu ajihadhari na hali hii. Mlango wa baba na mama. Atakuwa udogoni kwake aliwapa tabu sana wazazi wake kwa sababu yeyote ile, na awezekana aliwahi kunyonya maziwa yasiyo ya mama yake udogoni. Lakini hali hii mara nyingi sasa hivi haipo, ipo baadhi ya sehemu za mashamba, lakini asilimia kubwa ya watu mjini hawafanyi mambo kama haya. Endapo alizaliwa kwenye utukufu wa Mirikh au Zuhali, atamzika babaye kabla ya mamaye, na endapo ilikuwa ni Mushtara, basi atamzika mamaye kabla ya babaye. Atarisi mali kutoka kwao na ataitapanya, ataitawanya, abaki kama vile hakupata chochote. Mlango wa watoto na furaha yake. Atakuwa na watoto waume na wanawake kwa uchache au asipate, na atazaa watoto wake kwa kupishana sana kwa sababu ya maradhi ya macho, joto jingi na wekundu mwilini. Ataachana na mume wa kwanza na atajitupa kwa mume mwingine kwa sababu ya tabu anayoipata kwa utata wa kupata watoto. Shida hiyo ya kuchelewa kupata watoto itamwisha, ataenda kupata watoto na itakuwa ndio mwanzo wa maisha ya utajiri. Mlango wa maradhi na machungu yake. Ana hofu ya maradhi ya tumbo kutia mwili weusi na usoni. Pia ana hofu ya ugonjwa wa chango na upepo wa kila wakati tumboni. Atumie unga wa dawa ya sufufi usful, likanga, jarish, linamuuma, likamuna, tende na asali. Dawa hizi atumie zaidi wakati wa kipupwe, kwani ndiyo kipindi huzidiwa sana na maradhi haya na kadhalika. Mlango wa mume na kikao chake. Mume mzuri kwake ni yule aliye mweupe, na kama atampata mwenye rangi ya udhurungi hatomfaa, kwani hawataafikiana. Ataolewa ndoa zaidi ya moja. Ataachana na mume wa kwanza, kwani mume huyu atakuwa anamlia mafao aletoayo kama sadaka ili zimuendeleze. Ni mwenye bahati ya kupata wanaume waume, ama kwa mkataba wa ndoa au bila mkataba huo. Yaelekea kabla hajapata ndoa nyingine, atapata mwanaume wa kuishi naye bila ndoa. Atakula mali za wanaume huyu na ataahidiwa mirathi, kisha atarogwa na mke wa mwanaume huyo, na itakuwa mwisho wa mapenzi hayo batil ambayo yalokopo hayana sheria, yani bado hawajafunga ndoa. Mlango wa hofu na umauti wake. Anahofiwa kuinuka kwenye matatizo katika mali yake au ya mume wake. Anahofiwa mauti mwaka wa kwanza wa umri wake, miaka 7, 18, 28 na 40. Kama atavuka atafika miaka 75. Kwa makadirio ipo hivyo, Allahu ya'lam. Mlango wa safari na ndoto zake. Kwa ujumla hana bahati ya machumo katika biashara za kusafiri. Siku bora kwake kuanza safari ni siku ya Jumanne mwanzo wa siku, na aende mashariki. Katika mojawapo ya safari zake yaweza kumfika ajali ya kuzama chombo, akaona kwamba uhai utamtoka, lakini atapona. Atahiji kwenye majumba ya ibada ya kale ya mashariki ya kati. Mlango wa utukufu na utawala wake. Atakuwa mwenye kupendwa na wenye vyeo, isipokuwa hana bahati ya kupendwa na wanawake, kwani baadhi yao watamchukia sana. Anamhofu mwanamke mwenye rangi ya njano aendaye kwenye rangi ya dhahabu.
Au nyekundu. Mkubwa kimaumbile, atakuwa anamwendea mbio sana, amdhuru, ajihadhari naye. Mlango wa matumaini, mategemeo na matarajio yake. Yani huyu atachuma mali kwa nguvu kubwa sana. Kila saa yake moja atakuwa katika harakati za kuchuma, na mali hiyo ataipata, ila itakuwa ya kutulia katika umri wake mkubwa. Mwendo huo kwake ni muhimu, kwani mali hiyo isingemfika ila kwa kufanya hivyo. Mali hiyo ataendelea nayo mpaka mwisho wa umri wake. Mlango wa adui na ushindi dhidi yake. Uadui wake mwingi ni kutokana na wanawake wenziwe. Kwa hiyo, kwa huyo anayehofiwa kumroga mwanamke huyu ndiye huyo huyo anayehofiwa kumroga. Siri hiyo itakuja dhihirika kwa mojawapo ya wanawake wapewao msaada na mwanamke huyo. Pia huyu mtu anamhofu mwanamke mmoja ambaye walifarakiana zamani, kati yao wakiwa watatu. Yaani yeye huyu mwanamke wa Simba, mumewe wa zamani, na mwanamke huyo anayemhofu hana bahati ya mwanamke mwingine isipokuwa wale wanaothibitisha wana wa nyota ya moto kama yeye. Maelezo, tukija tukiangalia katika upande wa maelezo ya ziada, tukumbushane tu, usiache kusubscribe hii channel kwa kubonyeza ikiwa bado hujasubscribe, ili tupate kuendeleza tuendeleze hizi episode za mbele. Kwa hiyo tukija tukiangalia katika upande wa maelezo ya ziada, aweza kuona kupungukiwa na damu haswa kipindi cha joto, kipupwe au wakati wowote katika maisha yake. Basi atumie dawa mizizi ya basilic, atakuwa mwenye kusawishiwa damu. Endapo atapata shida katika kupata ujauzito, apate mafuta, baadhi ya dawa. Kwa hiyo ukiwa na shida ya ujauzito unaweza kutafuta na tukakusaidia katika hilo. Rangi yake nzuri, rangi ya njano na dhahabu. Nambari yake nzuri, nambari 5. Mwezi wake mzuri, mwezi wa 7. Madini yake ni dhahabu. Kito chako kizuri ni Sardonyx. Kwa hiyo katika upande wa pete unaweza ukatengenezewa na ukaja ukakaa mambo yakaa vizuri. Maasalam, bye bye. Usiache kusubscribe hii channel yetu kama vile uonavyo hapo, unaweza ukakliki tu na ikawa kila kitu tayari. Maasalam, bye bye.